Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na ujumbe wa viongozi kutoka wilaya za Handeni na Bagamoyo ulioongozwa na wakuu wake wa wilaya. Wakati wa mkutano huo, Dr. Mengi alichangia shilingi milioni 70 kwa ajili ya ununuzi wa madawati 1000 kwa wilaya za Bagamoyo na Handeni. Akiashiria kutoa mchango huo, Dr. Mengi alikabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 35 kwa mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Husna Rajabu Msangi ili kununulia madawati 500 na mfano wa hundi nyingine ya shilingi milioni 35 kwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Mheshimiwa Majid Mwanga kununulia madawati 500, ikiwa ni kuunga kwake mkono agizo la Rais John Pombe Magufuli la kuhakikisha kuwa tatizo la ukosefu wa madawati nchini liwe limetatuliwa ifikapo Juni 30 mwaka huu. Dr. Mengi amesema Tanzania haiwezi kutokomeza umasikini bila elimu na kusisitiza kuwa Watanzania wenye uwezo kiuchumi lazima waunganishe nguvu zao kuchangia elimu, ikiwa ni njia mojawapo ya kutoa shukrani kwa jamii iliyowawezesha kufanya biashara kwenye mazingira ya amani.
Amani unayoipata ili uweze kufanya biashara yako na kufanikiwa, hiyo amani, huo utulivu unaopata kutoka ridhaa ya wananchi, wengi wao maskini. Kwa hiyo lazima mtu hasa tunapozungumzia mtu mwenye uwezo, mfanya biashara ambaye ana pato kubwa, afahamu anaishi kwa amani, kwa ridhaa ya watu wa kawaida ambao mara nyingi tunawaita maskini. Sasa kwa hivyo, kwa kuonyesha unawajali, kwa kuonyesha kwamba ndio wamekusaidia kuwepo amani ili uweze kufanya kazi yako vizuri, ni lazima uangalie nyuma, na sehemu ya utajiri wako lazima itumike kwa ajili ya wasio nacho.
Mkuu wa wilaya Handeni Bi Husna Msangi amesema jitihada za wilaya yake zimeweza kupunguza upungufu wa madawati kutoka 7,552,000 hadi kufikia 4,000 na kusisitiza kuwa mchango wa Dr. Mengi umewasaidia kuharakisha utatuzi wa upungufu wa madawati wilayani kwake.
Ni kwa nguvu hii ambayo tumeipata kutoka kwa Mheshimiwa Reginald Mengi, naamini kabisa kwamba tutafika kule ambako tumekusudia na kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakaa juu ya madawati ili kuongeza ari ya masomo na kuwawezesha kufanya vizuri na kufaulu, kwa sababu elimu ndio msingi wa maisha mema. Nataka nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wote ambao wana mapenzi mema na maendeleo ya kizazi chetu kilichopo na kizazi kijacho, kwamba wamuunge mkono Mheshimiwa Rais, wamuunge mkono Mheshimiwa Mengi kwa juhudi zake anazofanya katika jamii, lakini watuunge mkono sisi ambao tuwatekelezaji wa agizo hili kwa lengo la kuwasomesha watoto wetu kwa namna ambayo watafikia malengo ama watatimiza ndoto zao.
Naye mkuu wa wilaya Bagamoyo Bwana Majid Mwanga na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Handeni Bwana Ramadhan Diliwa wamesema viongozi wa wilaya walibuni utaratibu wa kumshirikisha kila kiongozi vijiji na vitongoji katika kuchangia ununuzi wa madawati 10,353,000 yaliyohitajika, na hadi jana walikuwa na upungufu wa madawati 2463 tu, na kusisitiza kuwa mchango wa Dr. Mengi umewarahisishia utekelezaji wa agizo la Rais John Pombe Magufuli.
Kwa hiyo zoezi hili ninaamini mpaka ile tarehe 30 ya Mheshimiwa Rais wetu aliyotuelekeza, tutasema we have this, kwamba tuna pesa ambazo tumeshaweka oda ya kutengeneza madawati, lakini yako madawati ambayo yako tayari, na tunaamini kwamba mpaka tarehe 30 ambayo imebakia wiki moja tu, si ajabu tukawa tumemaliza zoezi hili kwa hali ya juu.
Nashukuru kwa dhati. Kwa sababu gani? Tukio ambalo limetokea leo ni tukio kubwa, tukio la kihistoria, na historia wake unaletwa kwamba uko katika mchango wa kuchangia elimu kwa ajili ya vijana wetu. Tunakubaliana kwa pamoja kwamba katika vitu vyote ambavyo unaweza ukakifanya na kikaonekana ni cha kudumu, hakina hata nafasi ya kupungua, Ni elimu, kwa sababu elimu inabaki kwa mtu mwenyewe ambaye ameipata, na kubwa ni lile ulilosema kwamba elimu inatapakaa, kwa sababu atakayepata elimu atatumiwa karibu na nchi nzima.